Toka tunaanza mpaka tunafika hapa, wamekuwa wakituamini, kutupa license, wakituwezesha, wakihakikisha kwamba watukatishi na wanatusukuma, wanatupushi vijana wao ili tupate maendeleo. Ni sio mnafiki, sio muongo, na naamini hili sio kwangu mimi tu, hata nyinyi pia wote tunamuunga mkono sana rais wetu sasa hivi Mheshimiwa Rais Samia, ambaye anaupiga mwingi kwelikweli. Naamini wote tunakubaliana nalo hilo. Nitazungumza kitu kimoja japokuwa kipo nje ya topic kidogo. Wakati nilikotoka na kuanza process mpaka zimeenda za Royal Tour, kuna watu wawili watatu ambao naamini kwa mtazamo wangu mimi hawakuwa na nia njema tu na nchi yetu, hawakuona wenyewe thamani ya ile jambo, wakaongea vitu ambavyo sio vizuri. Lakini ukipata muda wa kutazama, ukiangalia kilichofanyika mule na shughuli iliyofanyika pale na impact ya kile kitu, na special kwa mtu ambaye unafuatilia vitu vya wenzetu nje, utaona thamani na umuhimu wa ile jambo. Lazima nchi yetu itangazwe. Sasa yeye kama rais alikuwa na uwezo wa kusema kazi zake tu ndani, anatoa tu maagizo, anaelekeza. Angeamua kusema Bongo Movie yote haya kaagizeni, kuna mtu angekataa? Kwa bila hela mtu angeenda. Kusanya wanamuziki kina Diamond wote mkaende mkaigize huko. Sio za kwenda. Lakini mtu akaamua kwa kuacha kupoteza muda wake kwenda kufanya kitu ambacho anaamini kwa namna moja au nyingine akikifanya yeye kitaleta attraction zaidi. Dunia nzima itazungumza. Kila rais anataka kutazama. Kila mtu atajiuliza kwa nini yeye kafanya. Na ndio maana utokaji wake umekuwa na impact kubwa. Nchi tofauti tofauti duniani kila mtu kafuatilia. Lakini anapofuatilia haina kuangalia vivutio vyetu sisi Tanzania. Anaenda kuangalia vitu ambavyo kesho na kesho kutwa mtu anataka kuja Tanzania kuvisit kutazama. Ukiangalia process nzima ile kushuti songo mbingo zake tunajua asili za kushuti. Ukishuti mziki video tu siku moja tu jasho linakutoka mwenyewe unajua. Unafanya katika sehemu tofauti na bado mtu anaendelea anaongea. Sisi nafikiri watu ni kama kuwapuuza, lakini sisi tunampongeza sana. Sisi kupitia sanaa zetu, kupitia mziki na vitu mbalimbali tutaendelea pia kuitangaza nchi yetu na kutangaza Kiswahili chetu. Na leo tuko Mwanza, tunaitangaza Tanzania katika Mwanza na dunia nzima leo inaangalia Mwanza kama hapa kasi kuna balaa linafanyika. Ndugu zangu wana Mwanza na wote wanaotazama majumbani, sisi kama taasisi ya Wasafi tunawashukuru sana. Mwamko wa Mwanza tunaona ni mkubwa sana. Mji mzima leo, sio nchi nzima iko hapa. Kila mtu, yaani kila mtu anatoka sehemu tofauti tofauti, mikoa, kwa nchi tofauti, ni baraka. Na baraka hiyo imeangukia leo Mwanza, na niwaahidi kwamba tunafanya show kubwa nzuri sana hapa Kasi. Mwenyezi Mungu atusaidie. Kwa wale wanaopenda michezo ya kubashiri, tumewekea Wasafi Bet, ingia kupitia www.wasafibet.co.tz, bashiri mkeka wako, angalia kuona nani anashinda, nani ashindi. Kibahatika unapiga hela yako, unakuja hapa tunaburudika, tutakulewa leo, tutajua mwenyewe, lakini kesho ofisini au kesho Jumapili. Lakini kwa wale ambao simu zao zina internet, tunaziita kiswaswadu, unaweza kubonyeza tu nyota 149 nyota 48, weka mkeka wako. Wasafi Bet tunasema kwamba mkwanja kila beti. Lakini ukiacha hivyo, nikasema nisije peke yangu, nije na vijana wenzangu ambao mimi kiukweli nawapongeza sana. Pongeza katika namna ambao wao waliamua kutafuta fursa kinamna zao, katika mfumo walioona wao, wakamini kupitia mfumo huu sisi tunaweza kutoboa kimaisha.
Sawa.
Na Mwenyezi Mungu awabariki, wanatoboa kadri siku zinazozidi kwenda.
Acha.
Wa kwanza uko naye katika Wasafi Bet, tumeanza tunaanza, nitaomba nimlete nimkaribishe ndugu yangu Mwijaku. Tangia tunaanza Wasafi Bet amekuwa bega kwa bega na amekuwa ni mtu ambaye anaupiga mwingi sana katika Wasafi Bet. Lakini tukasema tuna haja kuongeza mtu mwingine pia, kwa sababu hiyo Wasafi Bet au taasisi ya Wasafi tunasema hii ni vitu vya vijana wote wanapenda maendeleo. Kwa hiyo tutamtambulisha na mtu mwingine Ambaye atakuwa ni balozi wetu mwingine mpya katika Wasafi Bet.
HBAB
Kwa sasa ni mlete balozi wa kwanza, na leo mwanzo alikuwa influencer, sasa hivi amekuwa balozi rasmi kutokana na kazi nzuri na kubwa anayofanya. Ladies and gentlemen, give it up to Mwijaku.
This is Simba mnyama. Watu wangu wa Simba sema woyo. Watu wa Simba woyo. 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 Simba, Simba sio wanyonge. Watu wangu wa Simba sema woyo. Bado watu wangu wa Simba woyo. Tunakwenda kumkalisha mtu, tunakwenda kumkalisha mtu. Msichezee bahati. Nimekuja na fursa. Warembo choni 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 choni. Ona pisi za Simba. Piga kelele kwa pisi za Simba. DIAMOND na meza kuu itifaki ichukue heshima yake kwanza. Warembo mnaona hapa wamekuja kudhihirisha kuwa leo tunakuja kuwatangazia fursa. Tunawatangazia? Tunawatangazia? Ndugu zangu, kama una simu yako ya smartphone, nenda www.wasafibet.co.tz. Weka mchongo pale, weka pesa pale, weka pesa pale. Tunapiga kizito, tunapiga kishindo kizito leo. Watu wangu wa Simba woyo! Wenye kiswaswadu, kuna washikaji zangu wengine wana simu ambazo sio smartphone. Piga nyota 149 nyota 48 leli, unafuata maelekezo mdogo mdogo, tunafuata maelekezo. Warembo, mko sawa sawa? Eh bwana, katika maisha unatakiwa vitu viwili. Niwaambie, naomba nimalizie. Katika maisha inatakiwa vitu viwili. Kitu cha kwanza, angalia nafasi. Cha pili, tengeneza connection. Tengeneza. Tengeneza. Usiwasikilize watu wanasema nini. Tafuta nafasi, tengeneza. Nimeongeza connection nyuma hapa. Nimeongeza.
Connection.
Naambieni tajiri yeyote alofanikiwa asiyekuwa na connection. Tajiri ambaye kafanikiwa hana connection, hakuna. Sasa mimi nataka kufa maskini.
Hiyo ni kweli. Ongo mzee Sam.
Huyo alikuwa ndugu yangu Mwijaku wa Kigoma mwenzangu, na upande wa Morogoro pia.
Tony hapa wachache.
Warembo wake hao.
Au wakasema kutoka mpaka chini kule.
Watakataa.
Wakasema kwanza mpaka hivi. Wengine wakasema kwa Lakini pia kama nilivyowaambia tukasema Wasafi.